Mpenda Yesu kama mwokozi wangu. Msikilize na msome, alafu mkifundishe. Bwana atawabariki. Aya. Mimi ni mdosi fulani na niko na wafanyikazi wangu, nataka kuwaachia kazi alafu ninasafiri. Hebu nitumanishie wafanyikazi wangu waje. Habari zenu? Mko salama? Sasa mimi nataka kwenda safari na ninataka kuachia kazi ambayo mtaifanya. Nikija nikifurahi nitawazawadi, nikija nikasirike nitawafukuza. Tuko sawa sawa? Mumesikia? Sawa sawa. Wewe nitakupa 5. Ni ngapi hizo? Haya, hizo ni pesa ziko hapo, lakini nimekupa wewe, fikiria venye utafanya nazo. Yes. Wewe nitakupa 2.
Yes, madam.
Hizo ni pesa ziko hapo, fikiria venye utafanya nazo.
Asante. Yes, madam.
Na wewe usione kama nitakupa moja, lakini ufikirie venye utafanya nayo. Na mimi nimeenda safari, nikirudi nitawakuja kuambia.
Safari njema, boss.
Haya, sasa huku ni mashida mashida, akile nimepitia ni mambo mingi, sijui nifanyeje leo. Sasa watoto watakula nini? Sina kitu mahali hapa, nimeona hakuna kitu.
Yes.
Sasa nitafanya namna gani? Hii maisha imekuwa ngumu, sijui nifanye nini. Kazi hakuna, hakuna mahali naenda fanya kazi. Sasa nitafanya aje?
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza.
Wacha tu nikae ningoje Mungu, nione kama Mungu atanikumbuka. Habari zenu? Mzuri. Niko sawa lakini siko sawa. Mashida shida ile nimepitia ni mengi.
Eh. Oh. Ah, pole sana mama.
Unaona siku hizi hakuna pesa, watoto hawajakula siku tatu.
Eh. Mungu yuko. Watashiba siku ya leo. Yes. Eh.
Watashibaje?
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Na sina kitu kwa nyumba.
Nimekuja hapa kukuambia Bwana Yesu anaweza. Na usikufe moyo.
Kweli.
Anasema tumpatie mizigo yetu. Na anasema anakutana na haja ya moyo wako. Kwa hivyo usijali. Niko hapa, niko na unga, niko na sukari. Leo watoto watapata kitu.
Haya. Haya.
Yesu anaweza.
Kweli.
Aliyefanya miujiza sana zile, si ndio huyo amekuja hapa. Ah, mama pokea, na kuanzia leo utumainie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni nini?
Haleluya.
Asante. Asante sana watoto leo watakula.
Na karibu.
Hawatalala njaa. Nashukuru.
Na usikose kuja kanisani pale NKOROI Christian Center. Hapo tunahubiri Mungu wa kweli, Mungu anayeweza.
Okay.
Amen. Habari yako? Tukufanyie nini dada?
Oh, mimi niko mgonjwa. Niko mgonjwa sana, nashindwa.
Oh, pole sana.
Hata kama nitaamka aje.
Oh, usijali mama.
Sasa nashindwa wale wanaombeana.
Yesu anaponya.
Wapi waniombee?
Niko hapa.
Nimesikia kuna Yesu ambao anapona.
Yesu anaweza.
Ni yako.
Leta mkono wako. Leta mkono wako nikuombee.
Oh, niombee.
Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kupigwa kwa mapigo yake tumepata uponyaji. Baba, katika jina la Yesu ninaombea huyu dada akapate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Receive your healing. Amen. Haleluya. Asante Bwana. Ambieni wateule wasife moyo, Bwana anakusudia kutenda mema. Hey, habari yako? Habari yako kaka?
Uko mzima?
Siko mzima.
Na mimi ninahubiri habari ya Yesu Kristo, habari ya kwamba Yesu anaweza, anafanya njia mahali pasipo na njia, anafungua njia.
Habari gani hiyo? Anaweza kweli? Njia gani hiyo?
Kama huna kazi, Mungu anakupatia kazi.
Sasa wewe unaona mimi nimekaa na simu nikitafuta kazi sijapata. Hata si unaona nimevaa vizuri leo. Natafuta kazi sijapata, nitapata wapi?
Utapata ukiamini huyu Yesu anayefungua njia, alifungua njia katika bahari Shamu.
Wapi?
Na siku ya leo kaka, utapata kazi.
Kwa kanisa yenu kuna kazi? Kazi gani?
Unataka nikuombee?
Kazi gani hiyo kwanza ndio niombe?
Unataka kazi gani? Wajua uamuzi ni wako.
Kazi yoyote tu, juu mimi yoyote tu nitafanya, hata iwe asha,
Kanisani. Mungu akubariki.
hata kuhubiri, kuimba, bora iwe na malipo.
Nataka nikutabirie siku ya leo, maana Mungu anaweza.
Amen. Sawa.
Haya, leta mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninatabiria huyu kaka akapate kazi katika jina la Yesu. Anapoenda interview siku ya Monday, akapokee kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na utembee kama mwana wa mfalme. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya. Hey, habari yako?
Nzuri sana.
Na wewe kijana mdogo unahitaji nini?
Mimi mtumishi, unakaa kama mtumishi wa Mungu, nimepigwa na shida sana, na kuna mahali nimesikia umehubiria ndugu yangu na nikatamani kuokoka, kwa hivyo nataka kuokoka.
Pole. Pole sana. Yes. Amen. Hata malaika juu mbinguni, mtu mmoja tu akiokoka, mbingu inashangilia, malaika wanashangilia. Kwa hivyo mbingu imekukubali. Leta mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea huyu ndugu. Sema hivi: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimeokoka, ninaacha dhambi zangu zote, nimekukubali wewe niwe mwanao,
Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimeokoka, ninaacha dhambi zangu zote, nimekubali ukue niwe mwanani, na kuanzia sasa nimeokoka.
niwe mwanao, na kuanzia sasa nimeokoka. Hey, praise the name of the Lord. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa umeokoka.
Amen. Amen.
Na tunakukaribisha pale kanisani NKOROI Christian Center, opposite NKOROI Secondary School.
Yes. Yes.
Unapajua?
Asante napajua.
Kwa hivyo ukuje mahali pale utapata mafundisho na tutaendelea zaidi.
Yes. Asante, nitakuja.
Bwana Yesu awabariki sana. Ni vizuri mmeamua na mtapata ushindi wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yesu auliza umemfanyia nini?
Anaweza, anaweza. Habari zenu? Bwana asifiwe. Mnaendeleaje? Lakini mnaongea ni kama hamna nguvu. Kwani kuna shida? Ni shida gani dada? Mashida ni mingi, lakini usijali. Ukiweka tumaini lako kwa Yesu, yote inawezekana. Kwa hivyo isikuvunje moyo katika hii safari ya wokovu. Hata kama mambo ni mingi, kwa Yesu inawezekana. Na wewe dada, nawe unaonekana kama roho yako iko chini. Ni nini? Uko sawa? Mwili wako hujihisi vizuri. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepokea uponyaji. So nitawaombea. Huyu anasikia roho yake imeshushwa chini, na huyu dada mwingine anasikia mwili wake anasikia hajisikii vyema. Yote kwa Yesu inawezekana. Acheni tuamini na tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi hii na kwa sababu ya wadada hawa wapendwa ambao Bwana ameleta mahitaji yao kwako, ambaye hajisikii vizuri, tunajua kwa kupigwa kwako Yesu tumepokea uponyaji. Mguse Bwana na ukamponye ili furaha yako ya wokovu ikamilike katika maisha yake. Na huyu mwingine ambaye amesema katika mwili wake anasikia hana nguvu, Jehova naomba ukamkumbuke yale yote ambayo yamemsonga, mambo ya ulimwengu huu. Baba akamkumbuke na ukamtie nguvu, ndiposa imani yake katika wewe izidi kuimarika. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Msijali, Yesu ako nasi, awatie nguvu, nawe dada akuponye kwa utukufu na sifa za jina lake. Bwana abariki.
Sasa huyu tajiri mwingine akampea 5, mwingine 2, mimi ananipea 1 tu. Alafu akirudi anataka malipo. Si hao ni watu wanataka kuvuna kwenye hakujapandwa. Ati mara ananipea talanta ya kwenda evangelism. Mimi niende nishinde nikigonga geti za watu wanifukuzie umbwa na hawafungui. Mara niombee mtu aokoke. Mimi hiyo kazi yake sifanyi. Akirudi naenda kuficha talanta yake chini ya kitanda. Akirudi nikuje nimrudishie. Mara nishinde nikiimbaimba kwa kanisa, mara nikue asha. Mimi talanta zake wacha nimfichie, akikuja nitamregeshea.
Kuja mfalme wa kila kitu anakuja.
Amen.
Hey, watu wangu, naona mmenileta. Habari ya huko?
Mzuri sana boss.
Asante.
Boss anakuja.
Tunakaanga hapa.
Ni kama yule.
Kuna watu nilipea kazi. Kuna watu nilipea kazi. Sijui kama walifanya hiyo kazi.
Tuko hapa boss.
Mko hapo?
Tumekuja.
Okay. Ebo, njoo hapa. Yes, ili tuweze kufanya hii kazi. Wa kwanza alikuwa nani?
Ni mimi hapa boss.
Ah, karibia, karibia.
Asante sana boss.
Usiogope. Nimeenda safari na nimerudi na niko sawa.
Uko karibu sana.
Kuna kitu nilikuachia.
Yes boss.
Sijui umefanyaje juu yake.
Bwanangu, nilichukua zangu 5 na nikasema sitakaa.
Aha. Aha. Aha.
Nikaenda evangelism, nikahubiri, mmoja akaokoka, wengine wamepata kazi, mwingine amepona, mwingine hakuwa na kitu ya kukula nikampatia na nikaongezea.
Mhm. Yes. Good. Ehe. Ehe. Ehe.
Na ni hizi hapa.
Zikawa ngapi?
Ulinipatia 5, nimekuletea 10 boss.
Yes. Hebu nihesabu. Nisaidie kuhesabu hizo. Ni 10.
Asante sana.
Oh, dada yangu. Bwana akubariki sana.
Asante sana. Asante sana boss.
Hebu ingia, onyeshwa na walinzi wangu pahali utakaa ili usherekee.
Asante.
Yes. Wewe ndio ulikuwa wa pili.
Yes, madam.
Nikakuachia talanta 2.
Yes, madam.
Sijui umezifanyia kazi gani?
Talanta zako mbili ulinipatia, nimezifanyisha kazi.
Ehe.
Moja ilikuwa kipawa cha uponyaji na kingine ilikuwa kipawa cha kutia wengine moyo.
Yes.
Na hizi mbili nimezifanyisha kazi madam, na nimepata zingine mbili, ndio hizi hapa boss.
Oh. Ehe. Aha. Wow. Nihesabie nione kama ziko sawa. Ziko sawa. Oh. Bwana akubariki sana kwa kufanya kazi nzuri sana.
Yes madam, asante. Asante.
Ingia, kuna walinzi wangu watakuelekeza.
Asante, asante.
Uende ukae usherekee pamoja nasi.
Asante madam.
Wewe ndio ulikuwa wa mwisho. Nikakupa talanta 1. Hebu niambie ulifanyaje nayo?
Mimi wakati ulinipea talanta boss,
Ehe.
nilienda na nikaificha mvunguni mwa kitanda, na ukikuja nikurejeshe.
Ehe. Ehe.
Juu niliona masaa yangu hainikubalishi kufanya kazi ya kwenda nikihubiria watu ulionipa.
Ehe. Yaani kazi yako na masaa yako haikuruhusu kwenda kuhubiria watu.
Ndiyo boss.
Na unaniita boss vizuri, lakini kumbuka uhai niliokupa, kumbuka amani unayokuanga nayo, kumbuka maisha mazuri ambayo unakuanga nayo, lakini umeona ufiche nisivune kwenye ulikuwa sijapanda. Si heri ungepeleka kwa bank, at least ingeza.
Niliona nikurudishie ulichonipa. Kwa nini nikuzalishie boss?
Ni sawa, leta. Iko wapi? Hata ukaipatia tu bila heshima. Ni asante. Mimi nitasema utoke nje kwa compound yangu, na hautakula na wageni wangu, na hautabarikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Tumemaliza